Nikawa nikiwafanyia wakawa ndugu zangu, marafiki, mpaka leo tunafahamiana nao, marafiki zangu, wanakwenda vizuri. Kwa hiyo huo ni katika utu uzima, kwanza, lakini mimi toka zamani haya maajabu nawafanyia mtu. Pia nilikuwa na chachu, nikisikia mtu anaumwa na chachu ya kumuona na kumfanyia kitu, kama kuandika makombe, nilikuwa nikiandika mtu wapona. Mtu inaumwa jino, nasema unajua haya majani ni dawa yale, kama utani, majani yale ni dawa, ndio dawa. Nakuwa niko busy kuyaandaa kana kwamba kweli, lakini ukimpatia anapona.
Anapona.
Kwa hiyo ni moja kidogo, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atukubali inshallah.
Basi una karama kubwa sana shehe wangu. Sawa shehe wangu, katika posti zako unazoposti waga nazifuatilia sana.
Ndio. Naam.
Kuna maswala unakuwa unaposti na pia unafundisha, ila so watu wote ambao wanakuwa na uelewa ambao unao wewe, ila ni vizuri kwamba unaelekeza vitu ambavyo vipo, na mtu ukiwa mfuatiliaji utafikia sehemu pazuri.
Naam. Naam. Naam.
Katika posti zako unapostigi kuhusu swala mambo ya maruani, maruania,
Naam. Naam.
kuna maswala mengine ya pete. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwanza utuelekeze kuhusu maswala ya ruhania. Ruhani kwanza ni nini? Ni anafanya kazi gani? Na huwa mtu akija unakuwa unafanyaje fanyaje katika
Ufanyaji wangu wa tiba.
wa tiba?
Okay. Kwanza kutofautiana ni katika nidhamu za kiulimwengu, kuhitarafiana.
Ndio.
Ndio maana havikuwa sawa vidole. Hatuwezi tukawa sawa watu katika uelewa, upokeaji wa mambo.
Ndio.
Ndio maana miongoni mwa vitu ambavyo navifanya mimi ninawaambia vijana saa nyingine hata nikiupload mwenyewe nasema zimeni hiyo nini sehemu ya comment. Kwa sababu sitaki maoni juu ya vitu, sitaki maoni ya mtu juu ya vitu ninavyovifanya.
Yaani hapo ndo nilikuwa nashangaa kwa sababu watu wengi sana, mashehe wengi, walimu wengi waga wakiposti kitu wanapenda sana komenti. Ila wewe nimeshangaa katika akaunti yako umefunga sehemu ya komenti. Sasa nikawa
Mimi sihitaji maoni juu ya vitu ninavyovifanya. Na hata wewe katika maisha yako ukitaka kufanikiwa katika lolote, siangalie maoni ya watu. Maadamu umeona hii ni njia sahihi, wewe fanya na itakufikisha sehemu nzuri. Kwa mimi sihitaji maoni ya mtu, mitazamo juu ya hili jambo. Maadamu nimelipima linasaidia jamii, nimelipima katika vipimo vya elimu za wanachuoni, vitabu katika dini, mimi inatosha.
Ndio.
Kwa hiyo kutofautiana, kuhitirafiana katika nidhamu za kiulimwengu. Ndio maana ukaona mambo tu ya kawaida, wewe utaelewa hivi, yule ataelewa vile.
Shehe wangu unazungumzaga mambo mengi sana ya kiundani.
Umenielewa? Sasa masala ya rohani nitasema kwa vile nimeelewa mimi, vile ambavyo mimi nimeelewa, lakini sikulazimishi wewe uelewe kama nilivyoelewa mimi.
Rohani ni nini?
Pia inawezekana kabisa uelewa wangu ukawa ni mbovu, si wa sawa na uelewa wako ukawa, lakini nasema vile mimi nimeelewa na ndivyo iko.
Yeah.
Na kwa uelewa huu hamna sehemu ambayo utanichallenge nitashindwa kutoka au nitashindwa kujibu. Otherwise kwa uelewa mwingine, mimi katika ukusanyaji wangu nimekusanya katika vitabu kwanza vya watu vya kitabibu, vya mashehe mbalimbali, walimu wetu, lakini pia watu njia ambazo nimepita, lakini yale ambayo mimi huyapata siwezi kuzungumza hapa kwenye kamera, nitakuja kuzungumza siku nyingine.
Na
Mpaka nimekuwa mwalimu, maana yake na kitu cha ziada. Inawezekana nisiwe kama yule, nisiwe kama huyu, lakini na kitu cha ziada lazima kipo. Kitu cha ziada kiko. Rohani ni sampuli ya jini, tafsiri ya kwanza, ambaye ni mwema sana, mcha Mungu.
Ndio.
Jini mwema, mcha Mungu, ambaye kila mwanadamu yuko naye. Mungu mwenyewe anafahamu atakupatia lini na lini ataondoka. Hilo ni Mwenyezi Mungu anafahamu, tena haibiki. Ambapo sasa kuna wengine hao rohani wao huchanua wakawa wana manufaa kwa jamii na watu wengine, na kuna wengine rohani wao wa kuwafaa wao kama wao. Kwa hiyo hao tutasema ni kama hawana rohani. Unanifahamu vizuri? Tunasema rohani ambaye huchanua, mwingine rohani wake huchanua, ndio utamuona mtu huyu labda anakuwa na kipaji cha kuzungumza, mfano wangu, ama kuzungumza mambo ambayo pia yamekupendekeza nyie kujeni.
Ndio.
Ni si kwamba mna akili mkochoma mafuta au mtumie nauli zenu kuja tu kwa mtu mpumbavu. Sidhani, sifikiri.
Kabisa kabisa.
Lakini pia mwingine nakuta ana kipaji cha kuzungumza sauti za wanyama, sauti za viongozi. Ni moja ya kipaji tu.
Kwa wale ambao tunawaona wale wanaigiza sauti za Samia.
Rohani wao ni wale wa kuchanua. Kina Samia wenye kuleta manufaa kwa watu wengine. Unanifahamu? Hiyo ni sampuli ya mwanzo ambapo rohani ni jini yupo ile kumsupport yule mtu ama kusupport jamii. Na tafsiri ya pili, watu wanasema rohani miongoni mwa mashehe nimewasikia kwa sauti nasema rohani ni nusu malaika nusu jini. Ndio maana kaitwa rohani, rohani roho mbili, yaani rohani roho mbili,
Kwamba ni sampuli upande mmoja malaika.
Jini upande mmoja. Na kwa nini wamesema hivi? Wako sahihi kwa sababu mambo ambayo wanayafanya, ukisema anafanya ni jini. Mbona majini hawafanyi mambo kama haya? Ni makubwa sana. Hawa majini wa kawaida makudamiati, mbona hawafanyi? Wakaota huu nusu malaika nusu jini, lakini kuto kuonekana kwake, umeelewa? Kuto kufahamika kwake, umeelewa?
Ndio.
Lakini kuto kumtoa, huwezi kumtoa rohani kwa sababu huwezi sisi tunaambiwa kwamba tuna malaika wawili, Munkar wa Nakir, tuna malaika wawili kiraman katibin, wanaandika mema na mabaya. Tunaweza tukawafukuza?
Hawezi, hawezi.
Huwaoni, lakini je, hawako? Kwa hiyo atasema mimi namtoa, wewe na rohani mbaya nimtoe. Rohani, mbona umekosea? Wewe labda wakudamu tu mchafu, shetani, mshenzi. Kumlaza.